Filamu inaanza kuona wasichana wawili hapa, huyu bonga anaitwa Bemi na huyu mwingine anaitwa Uria. Bemi anafanya kazi na hata hapa ni kwake, hivyo analipia bili zote ambazo zinahitajika hapa, kwa sababu Uria yeye hana kazi yoyote ambayo anaifanya. Uria anapenda sana maisha mazuri, anaamini kabisa mshahara hautoshi kuishi maisha ambayo yeye anayaota. Kwa hiyo anaamini anahitaji mwanaume mwenye pesa zake ili amtimizie mahitaji yake. Karibu kwenye bonge moja la tambala, mtu wangu, linaitwa Obsession with Him. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuro TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huku kuna huyu mchizi anaitwa Patrick, ni tajiri mkubwa sana hapa Nigeria. Hajaoa na bado hafikirii kabisa kuoa. Anachokifanya ni kubadili wanawake tu kwa sababu pesa ipo. Uria huwa anatafuta sana kazi lakini hajawahi kubahatika kupata. Leo amefanya usaili akaambiwa majibu atakuja kupewa baadaye. Baada ya interview akaanza kutafuta wanaume mtandaoni. Akakutana na wanaume wengi sana. Wengine wameposti picha zenye filter, akajua tu kuwa mwanaume wa aina hii huwa wanaomba wanawake zao pesa. Kwa hiyo akaendelea zoezi la kutafuta wanaume. Leo umeme umekatika usiku. Uria analalamika kinoma kuwa ngozi yake inaharibika na joto. Akaomba kama vipi Bemi anunue hata umeme wa buku tu. Bemi akasema kama angekuwa na kazi asingeomba hiyo buku ya umeme. Uria akasema nikipata tajiri wangu utanitaka wewe, maisha yangu yatakuwa vizuri kinoma. Tajiri gani atakutaka wewe na huna kitu? Unaringia uzuri tu, tafuta kazi wewe. Ndoto za Uria ni kubwa sana yani. Anapenda sana kuja kuwa designer mkubwa hapa nchini. Bemi akasema huo mtaji wa kushona hizo design utautoa wapi? Hata ukisema uanzie hapa, pesa ya uzi na mahitaji mengine utayatoa wapi wewe? Usiseme hivyo, unanifanya kama maskini nisiye na kitu hivi. Wewe ni maskini, huna chochote. Nikikunyang'anya hizo nywele na nguo zangu utabaki na nini hapo? Uria hana chochote anachokimiliki hapo, naambiwa hata nguo anazovaa ni za Bemi yani. Bemi akasema kama nikikufukuza hapa utabaki kuwa ombaomba huko mtaani. Hali yangu sio mbaya kihivyo bana. Ni mbaya, haijalishi unasema nini. Nayaona kabisa maisha yangu atakavyonyooka. Hebu niangalie vizuri, najiona nina maisha mazuri na pesa nyingi sana. Utakuja kuniosha miguu yangu wewe na nitakulipa pesa nyingi sana. Hata wewe unajua nimezaliwa mimi niishi vizuri. Pesa zikija zitakubadili au mawazo yako potofu. Nasubiri uamke kwenye ndoto yako unayoota. Huyu mchizi anaitwa Lolu, ni mshikaji wake sana Patrick. Mchizi leo anambembeleza sana Patrick waende wakale bata, lakini Patrick hapendi kabisa mambo ya kutoka toka ovyo. Lolu akaomba walau kadi ya benki akajichotee mapesa, lakini nayo akanyimwa. Uria huwa anafanya mazoezi mara kwa mara asubuhi ili kujiweka sawa na mwili wake, kama ambavyo pia Patrick huwa anafanya asubuhi kila siku mazoezi. Uria akimaliza mazoezi huwa anaendelea na zoezi lake ya kutafuta wanaume Instagram. Leo kakutana na tajiri Patrick bana. Wakati akiwa busy anakagua hapa, chakula kikaungua ise. Mara Uria akaja sebuleni anapiga kelele kinoma kuwa amempata mwanaume aliyekuwa anamuota na ana utajiri mkubwa sana. Umekutana naye wapi? Sijakutana naye, nimemwona Instagram. Anamiliki kampuni yake ya Greenland na ana utajiri mkubwa sana. Bemi alikuwa anasikiliza tu, maana anajua tajiri kama yule hawezi kuwa na Uria. Uria akomae na wanaume wa saizi yake tu, kwamba siendani naye au hapana. Utampataje yule? Unadhani siwezi? Tubeti sawa, naweka 400,000. Uria akasema iwe 500,000, nipe miezi 4. Bemi akampa miezi 6 kabisa, maana anajua hawezi kumpata Patrick. Na usipofanikiwa nitakufukuza hapa ndani kwangu. Uria akawa anamfuatilia kiundani zaidi Patrick, akajua chakula anachokipenda, mziki anaopenda kusikiliza, nchi anayopenda kwenda kwa dhati, akakuta ni Hispania. Alifurahi kishenzi Uria yani, akajua na yeye ipo siku tutaenda huko. Wakati anaendelea kumfuatilia hapa, akakutana na tangazo la kazi bana. Tangazo limbagui mtu, lakini zaidi linawapa fursa watu ambao wametoka moja kwa moja chuoni na hawana uzoefu wowote na kazi. Uria ikabidi ajaze fomu ya kuomba kazi bana. Uria akaendelea zoezi la kumfuatilia Patrick, akajua aina ya wanawake ambao wanawapenda na akajua mchizi anachizika zaidi na miguu ya wanawake. Uria hadi akaumia barabarani anamfuatilia mchizi tu. Uria muda wote anamfuatilia Patrick hadi Bemi akashangaa, unavyomfuatilia kama nakujua? Akasema kweli sijawahi kumuona, lakini najua vitu vyake vingi tu. Uria muda wote anamsifia Patrick kama wapo kwenye mahusiano. Bemi akajua Uria ameanza kuchanganyikiwa hapa, mapenzi yanamchanganya kinoma yani. Patrick yuko ofisini anajiandaa kurudi nyumbani kwa sababu amechoka sana leo. Lulu akasema unamwahi nani huko nyumbani? Huna mke wala mtoto, subiri twende tukale bata klabuni na watoto wazuri. Patrick hapendi mambo ya mitoko kabisa. Lulu akasema naomba nikukutanisha na rafiki yangu wa kike anaitwa Frida, ni mzuri sana na ni mwanasheria yule, na imani utampenda ise. Sasa kama ni mzuri kwa nini usimpende wewe? Mimi siwezi kumpenda kwa sababu ni family friend yule. Lulu akasema Frida ni mwanamke mzuri sana, basi naomba unitumie namba na umwambie umenipa namba zake sawa. Mchiza akamwonyesha picha za rafiki yake pale na nini. Mwana akasema sio mbaya kihivyo, acha tutaonana naye. Huku Ria anaendelea na misheni yake ya kumchunguza Patrick, anataka mjue zaidi aise, ili siku akipata nafasi ya kuwa karibu naye basi apate nafasi ya kumteka vizuri. Kila Bemi akirudi nyumbani anamkuta Uria yuko busy anaangalia picha za Patrick tu, anachekacheka mwenyewe unaambiwa. Bemi akamwonea huruma ndugu yake, akahisi hawezi kumpata na ni kama anapoteza muda tu. Leo Uria akamwomba Bemi amsaidie kuchagua nguo kwa sababu anaenda kwenye interview. Bemi akashukuru sana Uria apate kazi ili asiendelee kumtegemea. Basi bana, Uria akakutana na HR Mr. Tayo hapa, akamwambia wameangalia CV zake, wamevutiwa nazo sana, kwa hiyo watamtumia majibu kwenye email yake.
Wakati anatoka akagongana makusudi na Patrick mlangoni, kafanya makusudi kabisa ise. Patrick leo anamsifia kinoma Uria kuwa ni mzuri sana, ila anataka kumkisi tu, kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Bemi alikuwa anamwangalia tu namna ambavyo Uria anahangaika pale. Mahangaiko alipozidi akadondoka chini aise. Bemi alicheka kishenzi yani. Leo Uria akapokea email kutoka kwenye ofisi ya Patrick, amekubalia ombi lake la kazi. Alishangilia kinoma aise, akajua kusudi lake linaenda kutimia sasa. Bemi alipokutana na Uria akamwambia kuwa afadhali umepata kazi, utengeneze pesa, uache kunitegemea mimi. Uria hapendi kabisa maneno ya kejeli ya Bemi. Huyu dada anaitwa Jennifer, ni msaidizi wa kazi wa Patrick. Kwa hiyo leo ameletewa Uria kwenye ofisi yake ili awe msaidizi wake wa kazi. Jennifer akamwambia Uria kuwa haruhusiwi kuingia kwenye ofisi ya Patrick bila sababu yoyote ya msingi. Kama kuna chochote basi awasiliane naye yeye kwanza. Jennifer anajua wasichana wengi wakiajiriwa hapa wanatakaga waende kuonana na Mr. Patrick. Patrick alipofika akatambulishwa kwa Uria kuwa ni msaidizi mpya wa Jennifer. Tumewahi kuonana kabla? Ndiyo. Una uhakika? Ndiyo, nina uhakika. Uria anatafuta njia ya kumwanzia Patrick tu. Si nilikukataza kuongea naye? Aliniuliza swali nikamjibu. Jennifer akamuonya sana afanye kazi, aachane na mambo mengine. Uria amerudi nyumbani kachoka kinoma yani. Analalamika namna ambavyo Jennifer alikuwa anamjali leo ofisini. Bemi akamwambia chochote atakachokufanyia usiache kazi. Uria ofisini akawa anazibiwa mianya yote ya kuonana na Patrick. Kila anachojaribu kukifanya Jennifer anamzuia yani. Hebu leta, isije kuwa umeweka bomu humu. Bomu kwenye bahasha. Jennifer kaipeleka barua mwenyewe. Jennifer alipoulizwa na Patrick kuhusu Uria akasema ni mgumu sana, kila anachomwelekeza atekelezi. Sidhani kama na furaha kuwa hapa. Mchiza akasema wanapaswa mpe mwezi mmoja matazamio. Leo Jennifer yupo ofisini na kuna kazi anapaswa aifanye. Kwa hiyo ikabidi Patrick amuite Uria ofisini kwake ili aifanye hiyo kazi. Patrick alipomuulizia Uria kuhusu kazi akasema anafurahia sana mazingira. Kuna watu wako vizuri hapa lakini kuna wengine wanazingua. Una maana gani kusema hivyo? Uria akashindwa kuendelea kusema. Wakati anazungumza akaja Jennifer ametuna kinoma. Unafanya nini hapa? Kila kitu kipo sawa? Nilifikiri unahitaji usaidizi wangu. Akaambiwa Uria ameshamaliza kazi, kisha wakaamriwa kuondoka pale. Jennifer akaja kumkaripia kinoma Uria, akahisi pengine alienda ofisini kwa Patrick kumtongoza. Sasa Jennifer lengo lake anataka kujua aliongea nini ofisini. Uria akasema nenda kamuulize Patrick. Leo mchizi akaja kumsifia Uria kwa kazi nzuri ambayo aliifanya kwenye kazi aliyomwagiza. Akamwomba aongeze juhudi ili ikiwezekana apandishwe cheo. Huku Jennifer roho inamuuma kinoma yani. Uria anashangilia tu hapo. Jennifer akamfuata Uria na kumpiga mkwara mzito yani, pamoja na vijembe vingi aisee. Akamwambia nitafanya maisha yako yawe magumu na utapachukia hapa. Kisha akawa amesepa kwenye meza yake. Huyu dada anaitwa Frida, ni rafiki yake Lolu. Amekuja baada ya Patrick kupewa namba na Lolu, akamwalika hapa nyumbani. Mchiza akataka kujua historia ya Frida kwa ufupi na nini. Frida akasema baba yake alimtelekeza mama yake, kwa hiyo baba yake sio baba bora kabisa na anamchukia kinoma. Patrick akasema hupasi kumsema vibaya mzee wako kisa tu maneno ya mama yako. Kwa hiyo mama yangu ni mwongo eh? Mchiza akasema ni ushauri tu, mwanaume anaweza kuwa baba bora na sio mume bora. Mchiza anataka kuoa awe na familia pamoja na watoto, lakini hajapata mwanamke wa kumuoa. Kwa hiyo Frida akataka kuchukua hiyo nafasi unaambiwa, lakini Patrick hajaielewa hii ngoma kabisa. Akaiambia ni mapema sana kuwa na wewe sasa hivi, nadhani mwanaume anajua anachokitaka kwa mwanamke ni kipi. Frida akataka kumpiga busu mchizi hapa, lakini mwana akawa amegoma ise, hajazimika kabisa na huu mzigo wa Lolu. HR na Patrick wapo busy wanasikiliza sauti ya Jennifer wakati anampiga mkwara mzito Uria. Jennifer alipohojiwa akasema ulikuwa ni utani tu. Sio utani, ulikuwa serious. HR akampa Jennifer barua kumsimamisha kazi kwa kosa alilolifanya. Uria akaendelea na zoezi lake la kumfuatilia Patrick. Leo ofisini akawa busy sana anasikiliza ngoma tu, hakujua kama bosi wake amekuja ise. Patrick akataka kujua anasikiliza nini huyo. Uria akamtaja msanii mmoja hivi ambaye anampenda sana Patrick na amefanya hivyo makusudi kabisa. Patrick kuna kazi leo anataka kumpa Uria, kwa hiyo ikabidi amtumie kwa email, lakini mchizi akalalamika kuwa shingo yake inamuuma sana. Ikabidi Uria aende akamfanyia massage mchizi. Uria anazidi kumchanganya sana Patrick aise. Mara Lolu akawakuta hapa wanafanyiana massage bana. Alishangaa kinoma kuona hili tukio. Bibi alipomwona Lolu akawa amesepa. Lolu akacheka kishenzi yani. Patrick akamwambia kuwa hakuna kitu ambacho kinaendelea hapa, shingo yake ilikuwa inamuuma tu, kwa hiyo akamsaidia kumfanyia massage tu. Lolu akaomba namba ya Uria, lakini mchizi akagoma kumpa. Akasema mkianza mapenzi mkaachana, lazima mimi nitaathirika kwenye biashara yangu, kwa hiyo sitaki kabisa iathirike biashara yangu. Lolu akamuulizia Patrick kuhusu Frida, walimalizaje? Mwana akasema sikumpenda namna ambavyo alikuwa anamzungumzia baba yake. Uria licha ya muda kuwa umeenda, lakini bado yuko ofisini. Akasema hajaondoka kwa sababu kuna jamu sana barabarani na jamu imesababishwa na ajali ya gari. Mchizi akamkaribisha kakae nyumbani kwake hadi jamu itakapoisha. Basi bana, walipofika nyumbani wakala na nini. Baada ya msosi, Uria akaomba kae hapa walau kwa saa moja zaidi, maana jamu bado ipo barabarani. Mchizi akawa amekubali.
Kisha akamwambia akihitaji kuondoka dereva wake atampeleka. Mwisho Uria akaomba kumfanyia masaji tena mchizi. Stori nyingi sana zikapigwa pale mtu wangu. Uria akasema kuwa yeye ndo mtoto wa kwanza kabisa kwao na ana wadogo zake wengine wawili. Mchizi akasema yeye ni mtoto pekee kwenye familia yao. Katikati ya mazungumzo yao, sumaku ikataka kunasa bana, lakini mwana akawa amesitu na mbio, akamtaka aondoke bibie hapa. Mchizi apende kabisa kulala na wafanyakazi wako na mbio, lakini Uria akamwambia hapasi kuziogopa hisia zake. Mchizi akasema anapaswa wapate muda wa kuongea zaidi kwa sababu mahusiano kwake sio mapenzi tu. Basi safari mpya ya mapenzi ikiwa imezaliwa mtu wangu. Patrick akamsindikiza Uria hadi anapoisha ise. Uria amerudi nyumbani na furaha kinoma man. Akasema ndoto yake hatimaye inaenda kutimia. Ameniomba tutoke wote. Nani? Patrick. Patrick ndo nani? Bosi wangu, CEO wa Greenland, mwanaume wangu wa ndoto. Subiri kwanza, unafanya kazi Greenland? Ndiyo. Patrick ndo bosi wako? Ndiyo, ndo bosi wangu na mimi ni msaidizi wake. Kwa nini hukuniambia? Kwa sababu nilitaka iwe surprise kwako. Uria anacheka tu. Kwa hiyo anakupenda? Ndiyo. Uria akaongea mengi mno. Bemi akaisa anadanganywa hapa, lakini mtu anashangilia pesa yake 500,000 aliyobeti. Leo Uria anamtoka na Patrick, kwa hiyo anaangalia nguo za kuvaa hapa, lakini Bemi akamgomea asivae nguo zake tena, amwambie bwana wake amnunulie nguo. Uria na Patrick huko wametoka mtoko. Uria akasema anampenda mwanaume anayejali, anayempenda bila sababu, mwanaume ambaye anaweza kuongea naye muda wowote ule. Mwisho akasema anapenda sana familia. Umepanga lini kuolewa? Muda wowote nikimpata mtu sahihi. Mimi sio muumini wa mahusiano ya muda mrefu. Yaani kila anachokisema Uria ndicho ambacho anakifikiria Patrick. Hili likazidi kumchanganya zaidi Patrick. Lolu baada ya kuona mambo tofauti akajua kuna kitu kinaendelea hapa, ikabidi aje kumuulizia kuhusu Frida na mbio. Patrick akasema alimpa nafasi Frida lakini hakuitendea haki, kwa hiyo hajavutiwa naye kama ambavyo amevutiwa na Uria. Patrick yupo tayari kumuoa Uria ise, maana anaona kila kitu ambacho anakitaka kwa mwanamke anacho Uria. Lulu akaomba kutana na Uria kwanza ili amjue vizuri. Patrick akaja kumwalika Uria hapa Jumamosi akaonane nyumbani kwake, lakini akamsihi sana aende na rafiki yake Bemi. Hilo likawa limepitwa na mbio. Uria akamfikishia taarifa Bemi, akamwalika Jumamosi kuwa wanapaswa kwenda nyumbani kwa Patrick. Alimsifia sana Patrick mbele ya Bemi. Uria leo akamwambia Bemi kuwa akili yake imebadilika baada ya kukutana na Patrick. Hawazi tena pesa kama ambavyo alikuwa anawaza awali, anawaza upendo tu. Lakini Bemi anajua Uria anataka pesa tu kwa Patrick. Jumamosi ilipofika, watu wakaja wamepigilia kinoma yani. Utambulisho mwingi sana pale ukafanyika na nini, stories zikapigwa sana pale. Patrick na Uria ikabidi wawapishe kidogo Lulu na Bemi wazungumze, wafahamiane kidogo na nini, si unajua tena vitu kaa hizo. Sasa Lulu akataka kumjua zaidi Uria kutoka kwa Bemi. Bemi akasema Uria ni mtu wa ndoto lakini sio mkweli. Kivipi? Tangu amalize kozi ya NYSC alikataa kutafuta kazi. Alichokuwa anasubiri ampate mwanaume tajiri, mwanaume ambaye atakuja kumpa maisha mazuri ambayo yeye anayaota kila siku. Lulu alishangaa kinoma yani. Kwa hiyo Patrick ni mwanaume sahihi kwake? Ndiyo, anamfuatilia sana kwenye peji zake kila siku. Alikuwa analala akiamka anasikiliza interview zake tu. Wakati Bemi anaongea hayo yote, alikuwa hajui kama Patrick na Uria walikuwa nyuma yake bana. Yeye anachekacheka tu hapa. Patrick ndo akajua sasa kumbe Uria yupo kwa ajili ya pesa tu kwake na hayupo kwa ajili ya mapenzi, na hata kuomba kazi kwake ilikuwa anataka mpate yeye tu. Bemi akasema tulibeti atapata 500,000 akimpata Patrick. Uria akamsihi sana Bemi aache kuongea hapa na nini, lakini anaelewa sasa. Mchizi hakutaka kabisa kuendelea na mapenzi na Uria, akamfukuza nyumbani kwake aisee. Bemi alikuwa anajiongelesha tu hapa, sijaongea kitu kibaya, lakini mwisho kawa amesepa. Lulu ikabidi amtulize tu mwanae pale kwa kila ambacho amekipata aisee. Huku Uria anamlaumu sana Bemi kwa kila ambacho alikifanya, lakini yeye anaona yuko sawa tu. Uria akasema umefanya kwa sababu ya wivu tu, wewe ni mbinafsi sana. Bemi akataka kumuosha kofi hapa, Uria akamshika mkono. Bemi akasema wewe ni mjinga, nakulisha kila kitu unavaa cha kwangu, lakini kuto kujisifia tu kuona bwana nakupenda na ni tajiri. Uria amechukia kinoma yani, lakini bonge nyanya hata tishiki yani, wivu umemjaa kinoma. Leo Uria amekuja anataka kuzungumza na Patrick hapo ofisini, lakini mwana hataki kabisa kusikia chochote kutoka kwa Uria. Mchiza akaletewa taarifa na HR kuwa Uria leo ameacha kazi rasmi na ameacha ujumbe wake hapa. Mchiza akachukua ile barua na kuanza kuisoma. Ilikuwa barua ya maumivu sana, barua ambayo ilikuwa inaelezea namna ambavyo Uria amebadilishwa na upendo wa Patrick. Zaidi akamwomba msamaha tu kwa kila ambacho alikifanya. Akatamani pengine angemwambia mapema kuwa alimjua kabla hajapata ajira ofisini kwake. Huku Uria mawazo ni mengi kinoma. Mara mlango wako ukagongwa. Alikuwa ni mchizi amemfuata Uria nyumbani kwake aisee. Uria akaomba msamaha kwa Patrick. Patrick akamwambia anampenda na amemsamehe kwa kila kitu. Basi ni mikumbato tu pale katembea mtu wangu. Akampa zawadi ya cheni na nini, basi mapenzi yakataradadi pale baina ya ndege hawa wawili. Na huo ndio kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Obsessed with Him. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment umeionaje picha hii. Hadi wakati mwingine, bye.